Kongamano, kongamano na maombezi. Kongamano limeandaliwa na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, mkongwe na muasisi wa huduma ya maombi na maombezi Tanzania, aliyefanyika baraka kwa miaka 38 kwa uimbaji na makarama ambayo Mungu amemjalia. Kongamano hili ni maalum kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali na wenye shida. Mkongwe huyo wa maombezi ataongoza maombezi kwa ajili ya wenye shida mbalimbali, wenye utasa, kukosa ajira, kurudisha miaka ya uharibifu. Mahali hapa mabaya hayataruhusiwa. Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri. Kongamano kubwa la maombezi kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali. Mahali ni Riverside Ubungo, barabara ya Mandela. Hapo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mkongwe huyu wa Injili Anton Lusekelo, mzee wa upako. Pia kuna magari yetu Land Cruiser Hard Top yatakusafirisha moja kwa moja hadi kwenye ngome ya maombezi GRC kwa mzee wa upako. Usisahau ni Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri, baada ya kutoka kwenye shughuli mbalimbali za Jumapili asubuhi na mchana, jioni sasa. Haya shime, twende tukapokee baraka zetu kwa Chief Mwantembe, mzee wa upako. Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki, na wewe ni zamu yako. Sote tukutane pale. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Nyote mnakaribishwa.
Dada moja pale ananishuhudia, ansa alimpa mtu maji ya upako ataka kufa. Hebu niambie wewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nimeenda kwenye saiti yangu Kimanzichana, nikiwa kule naendelea na ujenzi, kuna kama kifamasi fulani hivi wao wanatibiwa wananchi hapo wa kijiji. Mara wakawa wamemleta mama mmoja kaa yuko mahututi, ni mjamzito. Alikuja na hali mbaya sana. Alipofika pale, yule mama wakawa wamemlaza chini anakoroma. Nesi akataka kumchoma sindano. Nilikuwa nimelala, nikaa nasikia kama wamama wanaongea, wanasema kwamba huyu mwanamke mume wake akioa wanawake akifika kwenye ujauzito anafariki. Roho ikaniuma sana, ikabidi niamke. Nilivyoamka nikamkuta yule mama yuko chini pale anakoroma. Nikamwambia nesi usimchome sindano. Nikaa nimeingia ndani, nikamimina maji baba ulionipa, nikampa akanywa yule mama. Baada ya dakika 3 yule mama akaamka. Alivyoamka wale walokuwa wamemleta pale wakawa wananiuliza, mama wewe ni mchungaji? Nikamwambia mimi sio mchungaji, ila yupo baba yangu Chifu Mwantembe ndo aliyemuokoa huyu mama. Yule mama amepona, na kila siku alikuwa anakuja saiti kwangu pale kunisalimia. Akawa anataka sana nije naye kanisani, lakini kwa kumenyesha mvua sana juzi kubwa, tukawa tumeshindwa. Ila alipona pale pale na kutembea kurudi nyumbani kwake baada ya kunywa maji ya chifu.
Alipona pale pale baada ya kunywa maji. Na wanasema hivi
Yaani mume wake kila akioa wanawake akifika kwenye ujauzito mwanamke anafariki.
wanakuwa na wadudu fulani.
Sasa kitu cha ajabu kilichokuja kunishangaza, kesho yake, maana mume wake alikuwa anapita pale ananisalimia, toka siku hiyo mpaka leo akipita anisalimia.
Imani ya ajabu. Sogea hapa binti yangu. Huyu ni Mnyarwanda. Akiwa Rwanda wanasema alikuwa anaangalia TV, anasema alikuwa ananifuatilia. Nikamwambia shika tumbo usijeza, akashika tumbo. Akiwa Rwanda, wewe uko hapa hapa tu. Sasa leo hakuna upako. Sasa leo hakuna upako. Rwanda TV tu. Imani huhamisha milima, mwalimu alisema. Yesu alisema imani huhamisha milima. Haleluya. Haleluya. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Betty.
2011 nikapata mtoto. Nimepata mtoto, yani nilikuwa nasema tushike hapa.
Na hujapata nani?
Sasa nimeshika safari nikaja huku kutoa ushuhuda wangu.
Unatoka Rwanda.
Watoto watatu sasa hivi.
Kwa ulipata mwingine ukapata mwingine. Wakaja watatu. Wakawa double double. Beti. Kwa Beti ametoka Rwanda kuja kusema asante, si ndio manake?
Nimekuja kusema asante Mungu kwa sababu amepitia kwako mimi nikapata mtoto. Namshukuru Mungu sana.
Yaani umetoka Rwanda umefika mpaka hoteli kuja kusema asante tu. Kwa imani tutashinda. Kwa imani tutashinda. Kwa imani tutashinda. Kwa imani. Oh, kwa imani we. Oh, kwa imani we. Oh, kwa imani we. Tutashinda. Kwa imani. Oh, kwa imani we. Tutashinda. Kwa imani. Imani, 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 imani. Kwa imani, kwa imani tutashinda. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya binti Beti toka Rwanda, Kigali. Amekuja kusema asante, amekuja kushukuru, maana shetani alifunga tumbo lake asiwe na urithi wa watoto duniani, lakini Baba ulimjalia kufunguka. Asante kumpa moyo kuamini, kwa kusadiki wewe unaweza, nami ni mtumishi wako. Mtoto huyo uliyempa abarikiwe, alindwe, arudi kuwa baraka katika nchi yao ya Rwanda, aende aitumikie jamhuri ya watu wa Rwanda, awe sababu ya nchi ile kuendelea kuwa na amani na utulivu, awe sababu ya nchi ya Rwanda kukua kiuchumi. Mtoto huyo abarikiwe, awe na mafuta ya kifalme katika nchi ile. Ee Mungu, akiwa Tanzania, binti huyu umlinde, umbariki, umpe kusikia amani katika nchi hii, katika jina la Yesu aliye hai. Ee Mungu mtukufu na mtakatifu, asante kunisikiliza.
Kongamano, kongamano na maombezi. Kongamano limeandaliwa na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, mkongwe na muasisi wa huduma ya maombi na maombezi Tanzania, aliyefanyika baraka kwa miaka 38 kwa uimbaji na makarama ambayo Mungu amemjalia. Kongamano hili ni maalum kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali na wenye shida. Mkongwe huyo wa maombezi ataongoza maombezi kwa ajili ya wenye shida mbalimbali, wenye utasa, kukosa ajira, kurudisha miaka ya uharibifu. Mahali hapa mabaya hayataruhusiwa. Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri. Kongamano kubwa la maombezi kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali. Mahali ni Riverside Ubungo, barabara ya Mandela. Hapo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mkongwe huyu wa Injili Anton Lusekelo, mzee wa upako. Pia kuna magari yetu.
Land Cruiser Hard Top yatakusafirisha moja kwa moja hadi kwenye ngome ya maombezi GRC kwa mzee wa upako. Usisahau ni Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri, baada ya kutoka kwenye shughuli mbalimbali za Jumapili asubuhi na mchana, jioni sasa. Haya shime, twende tukapokee baraka zetu kwa Chief Mwantembe, mzee wa upako. Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki, na wewe ni zamu yako. Sote tukutane pale. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Nyote mnakaribishwa.
Jamani, Jumapili iliyopita wakati tunakuja kutoa sadaka hapa mbele, watu waligombania maji, lakini sikufanikiwa kupata. Wakati nimesogea mbele, mchungaji akanipa. Nikatoka na yale maji, nikaenda nayo, nikafika sehemu ya kwanza ni kwenye biashara yangu Mabibo. Sasa baada ya kufika, nikachukua yale maji nikamwaga kila kona, wafanyakazi wakiwa wananiona wakahisi ule muda, kwa sababu ilikuwa ni saa 9, wakasema huyu tayari ameshakuja kuloga. Nikamwambia ngojeni niloge tu, Mungu atajua yeye. Asubuhi Jumatatu, kwanza biashara siku ile ilichanganya vibaya mno. Sehemu zangu zote za biashara, wapo ambao wanajua kwamba nina Tabata, nina hapa, nina hapa Maua. Siku ile ilikuwa ni neema. Hili naongea, ilikuwa baada ya kumwaga maji, ilikuwa ni neema. Sasa asubuhi, cha ajabu, kabla sijafika pale nilipoanzia, wafanyakazi wananipigia simu, waambia bwana, kuna mgeni wako hapa. Mgeni wangu? Nikamwambia niko njiani nakuja. Sasa nilipofika nikamwambia bwana, jiko langu ni refu la kuchomea, linaweza kutoka hapa mpaka hapa. Sasa hapa chini waambia, angalia bwana, mgeni wako yuko hapo chini. Nakuta paka kubwa limelala, limesujudia hivi na limeshakufa. Lilikuwa limekufa, limelala likiwa limeweka mikono hivi. Wanaambia bwana, mgeni wako huyo, uchawi ulioufanya jana umekamilika. Sasa kwa sababu yale maji sikuondoka nayo, niliacha pale chini ya meza. Nikawaambia hebu leteni hayo maji. Wakaleta. Sasa mmoja alikuwa hajasoma, aliposema ya yule mzee wake kule, nikamwambia ehe. Nikamwagia tena, na hivyo mwagia, nikamwambia chukueni mkamtupe. Nikamtumia mchungaji message, nikamwambia bwana, kwa kweli yaliyotokea Mungu anajua. Asante sana baba.
Watashinda nawe. Tutapanga mipango wakituloga.
Kongamano na maombezi. Kongamano limeandaliwa na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, mkongwe na muasisi wa huduma ya maombi na maombezi Tanzania, aliyefanyika baraka kwa miaka 38 kwa uimbaji na makarama ambayo Mungu amemjalia. Kongamano hili ni maalum kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali na wenye shida. Mkongwe huyo wa maombezi ataongoza maombezi kwa ajili ya wenye shida mbalimbali, wenye utasa, kukosa ajira, kurudisha miaka ya uharibifu. Mahali hapa mabaya hayataruhusiwa. Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri. Kongamano kubwa la maombezi kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali. Mahali ni Riverside Ubungo, barabara ya Mandela. Hapo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mkongwe huyu wa Injili Anton Lusekelo, mzee wa upako. Pia kuna magari yetu Land Cruiser Hard Top yatakusafirisha moja kwa moja hadi kwenye Ngome ya maombezi GRC kwa mzee wa upako. Usisahau ni Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri, baada ya kutoka kwenye shughuli mbalimbali za Jumapili asubuhi na mchana. Jioni sasa, haya shime, twende tukapokee baraka zetu kwa Chief Mwantembe, mzee wa upako. Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki, na wewe ni zamu yako. Sote tukutane pale. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Nyote mnakaribishwa.
Imani ndio inayonipelekea nifike hapa nilipofika. Naitwa Frank Kinkuta, nimesali hapa kwa miaka 3. Siku moja akasema, we kama una gari, huna gari, we nenda hata kwenye yadi tu kafanye kazi ya kumuuliza mtu gari bei gani. Basi nikaenda siku hiyo, nimetoka kanisani hapa Jumapili, nikaenda kwenye yadi nauliza gari bei, gari ninayoitaka mimi, lakini hela sina. Baada ya wiki 2 nikapata hela ya kununua gari nilokuwa naitaka, ambayo ndo mnaniona nayo hapa. Iko nje ya kwanza kabisa imepaki. Sasa nikaendelea na imani hiyo, nikaendelea kuamini hapa, lakini wakanambia ule bwana anakupa hela, ule ukienda kutoa pale umtangaze. Nikamwambia nenda kaulize, hata jina langu hanijui. Leo ndo ananijua jina langu, hanijui kabisa hata jina. Sasa majuzi Jumapili iliyopita, wiki ya pili nikaenda kupata nyumba, yani nikanunua nyumba. Mtu kanipa, nikanunua nyumba Arusha. Ninao mpaka leo. Sasa sio mazingaombwe, ni kitu cha kweli. Wewe ni kuamini tu.
Kongamano, kongamano na maombezi. Kongamano limeandaliwa na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, mkongwe na muasisi wa huduma ya maombi na maombezi Tanzania, aliyefanyika baraka kwa miaka 38 kwa uimbaji na makarama ambayo Mungu amemjalia. Kongamano hili ni maalum kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali na wenye shida. Mkongwe huyo wa maombezi ataongoza maombezi kwa ajili ya wenye shida mbalimbali, wenye utasa, kukosa ajira, kurudisha miaka ya uharibifu. Mahali hapa mabaya hayataruhusiwa. Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri. Kongamano kubwa la maombezi kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali. Mahali ni Riverside Ubungo, barabara ya Mandela. Hapo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mkongwe huyu wa Injili Anton Lusekelo, mzee wa upako. Pia kuna magari yetu Land Cruiser Hard Top yatakusafirisha moja kwa moja hadi kwenye ngome ya maombezi GRC kwa mzee wa upako. Usisahau ni Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri, baada ya kutoka kwenye shughuli mbalimbali za Jumapili asubuhi na mchana. Jioni sasa, haya shime, twende tukapokee baraka zetu kwa Chief Mwantembe, mzee wa upako. Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki, na wewe ni zamu yako. Sote tukutane pale. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Nyote mnakaribishwa.
Yaani nyumbani kwangu, nyumba yangu ilikuwa ni mpya ndo nimehamia. Nimekaa kama miezi mitatu. Nikashangaa tu panya wamekuja ghafla. Yaani hata sikujua wametokea wapi. Ni wengi kupita maelezo. Na wale mchana kutwa utatafuta, maana hadi natoa vitu ndani labda nitawaona. Utatafuta hutawaona usiku. Mchana unawatafuta uwaone. Ila ikifika usiku ndo mnaingia kulala. Mnasikia vyombo jikoni kote kunapanguliwa, sio dining, sio kokote kule. Yaani kama kwenye gypsum nikiwa nimelala naona kama gypsum inataka ishuke chini. Basi nikatega dawa. Hakuwahi kufuata mmoja. Nikafuga paka raundi ya kwanza, hakuwahi kufuata mmoja. Nikachukua, nikatoa wale paka, nikasema labda wafai, nikachukua paka wengine nikanunua. Nikawaweka, bado ilishindikana. Nilichokifanya kipindi kile unagawa maji ya Alpha na Omega, mimi nikachukua. Nikaenda nikamwaga ndani kwangu kote. Nikachukua na yale mafuta ambayo tugea, ukasema kila mtu aweke kwenye nyumba yake. Mimi nikafika pale getini kwangu kabisa, getini nikachimba, nikaweka yale mafuta.
Haya, nikatoka nikaenda ndani nikamwaga nyumba nzima, uani kote nikamwaga. Nikasema leo mchungaji wangu kaniambia, babangu kaniambia kwamba amesema hataki kuwaona humu ndani. Nikawaambia hivyo nikamaliza. Nimekaa hapo, yani siku walipokuja kupotea sikujua hata wamepoteaje. Walikuwa ni sana. Yani walipotea kimiujiza, mimi mwenyewe sikujua wamepoteaje. Yani hata sikuelewa. Hata yule wa bahati mbaya hakuna. Kwa sababu ilifikia point na store ya chakula baba, ambayo mimi nanunuaga chakula cha muda mrefu. Sasa huaga naikaga ile hadi madumu ya mafuta na nini. Usiku mnalala vitu store viko vizuri. Ukifika asubuhi unakuta dumu la lita 5 la mafuta yale ya alizeti hamna, jeupe tupu. Hadi vyakula ndani vinapotea.
Kwa maji pia.
Maji hayo ndio nilimwaga ndani kwangu.
Sasa ilikuwa sio maji. Vilichangia ufahamu wako na imani. Maji yakamalizia. Sasa wale wanakuwa sio panya. Walikuwa ni watu wamevaa mili roho za panya. Kule kwetu wanaitwa manyigisi, mipanya fulani ya kichawi. Hata Iringa ilikuwepo, jina limepotea, mpanya buku anaingia kichawi ndani ya nyumba. Ndio maana akiona wale panya kabisa ukimwekea sumu anakula anakufa. Wale walikuwa ni watu. Sasa wewe shikiliaga hapo hapo kwamba kama vile nimesema watoto wako chukua maji haya. Weka kule kwenye nani mle kwenye wanapogea. Sio watoto. Unawaambia chifu amesema wewe ni profesa. Kile ambacho unasikia moyoni ndio huyu mwanangu wewe nani? Mtamkicho chifu amesema. Nakwambia kweli, japo unajua wewe nitakuwa nimekufa, lakini uko mbele nitaacha ushuhuda. Chifu amesema nyinyi mtakuwa wafanyabiashara wakubwa. Wewe mwanangu hautakuwa jambazi wala kibaka, wewe utakuwa miongoni mwa hiki sema. Chifu mimi nakwambia kweli. Yaani mzee upako bwana huyu angeishi maisha marefu.
Kongamano, kongamano na maombezi. Kongamano limeandaliwa na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, mkongwe na muasisi wa huduma ya maombi na maombezi Tanzania, aliyefanyika baraka kwa miaka 38 kwa uimbaji na makarama ambayo Mungu amemjalia. Kongamano hili ni maalum kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali na wenye shida. Mkongwe huyo wa maombezi ataongoza maombezi kwa ajili ya wenye shida mbalimbali, wenye utasa, kukosa ajira, kurudisha miaka ya uharibifu. Mahali hapa mabaya hayataruhusiwa. Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri. Kongamano kubwa la maombezi kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali. Mahali ni Riverside Ubungo, barabara ya Mandela. Hapo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mkongwe huyu wa Injili Anton Lusekelo, mzee wa upako. Pia kuna magari yetu Land Cruiser Hard Top yatakusafirisha moja kwa moja hadi kwenye ngome ya maombezi GRC kwa mzee wa upako. Usisahau ni Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri, baada ya kutoka kwenye shughuli mbalimbali za Jumapili asubuhi na mchana. Jioni sasa, haya shime, twende tukapokee baraka zetu kwa Chief Mwantembe, mzee wa upako. Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki, na wewe ni zamu yako. Sote tukutane pale. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Nyote mnakaribishwa.
Wiki hii kuanzia tarehe 3 mwezi huu, mwezi wa 9, tuna jambo letu. Nalo ni kongamano la maombezi, dua kwa ajili ya wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, wafanyakazi na watu wenye mahitaji mbalimbali ya kiafya. Kongamano hilo litafanyika kwa siku 3 mfululizo, yani tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5. Tarehe 3 maombi hayo yataanza majira ya saa 9 alasiri na kuendelea. Jumamosi itakuwa asubuhi saa 4 na kuendelea. Jumapili, baada ya shughuli nyingi za Jumapili kutwa nzima, jioni majira ya saa 9 kongamano litaanza. Kwa hiyo hatutakuwa na ibada ya asubuhi, bali asubuhi tutakuwa tunajiandaa kwa ajili ya kuhitimisha maombi yetu ya siku tatu saa 9 alasiri. GRC Gospel Revival Center, Riverside, kwa Chifu Mwantembe, Mchungaji Transformer Supercharge atakuombea na hakika Mungu atabadilisha maisha yako. Kwa asiyemfahamu Mzee Upako ni mtu ambaye Mungu amemtumia kwa miaka mingi kuponya wengi, kuinua wengi. Na kongamano hili, maombezi ya wafanyabiashara, hayatahusisha wageni tu, yatakuwa ni kwa ajili ya nyinyi wenyeji ambao tumekuwa wote hapa kwa miaka sasa. Linakuhusu sana. Chifu ataombea biashara yako na atamuuliza Mungu kuhusu kazi ya mikono yako. Usikose, usikose tena, uje kwa moyo wa imani na Mungu atakutokea. Kwa sababu si watu wote wananisikiliza kwenye redio au kwenye TV, wengine wananisikiliza kwenye, watasikia baadaye. Wewe unanisikiliza, sambaza taarifa hii. Kongamano la maombezi kwa wafanyabiashara, wafanyakazi, wanataaluma, itaanza tarehe 3, 4, 5. Jumapili itakuwa saa 9 alasiri. Asubuhi tutatumia kujiandaa kwenye majumbani kwetu huko, kujipanga na familia zetu kwamba jioni na imalizia kwenye ngome ya maombezi kwa Chifu Mwantembe. Watu wanasema unakujaje? Njoo kwa imani. Waibrania mlango wa 11, Biblia inasema basi kwa imani, basi imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiayo, yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni uhakika. Imani ikiwa ndani yako inakupa uhakika, moyo uliobeba uhakika. Imani inamfinyangia mtu moyo uliobeba uhakika. Uhakika wa jambo ni nguvu. Uhakika wa jambo unalolitenda au ambalo umekusudia kulitenda ni nguvu. Umetumia michanganuo mbalimbali, au sio bwana, ukapata uhakika, ile ni nguvu inakupa uwezo wa kusonga mbele. Uhakika unapata uwezo wa kusubutu. Usubutu utengenezwa na moyo wenye uhakika, na moyo wenye uhakika unatengenezwa na imani. Daudi mwana wa Yese aliwauliza Wayahudi wenzake, huyu Mfilisti ambaye kutwa kucha anatukana mataifa Israeli ametoka wapi? Na nani akiondoa aibu hii ya Mfilisti atapata thawabu gani? Ndio. Akasema atakayemuua Mfilisti huyu ataozwa mtoto wa mfalme Sauli. Daudi akamwambia watu, nendeni mkamwambie mfalme amepatikana mtu ambaye ataliondolea taifa hili aibu. Amepatikana mtu ambaye ataliondolea taifa hili aibu. Mfalme Sauli akaambiwa. Daudi akaitwa mbele ya mfalme. Ni kijana kadogo kana miaka isiyozidi 20, lakini kana uhakika ya kile ambacho anakifanya. Ana uhakika na kile ambacho anakiamini. Mfalme alipomtazama Daudi umri wake akimlinganisha na Goliath, akamwambia, bwana mdogo, sikiliza. Kwanza asante kwa sababu una nia njema, nakushukuru. Nia yako ya kuondoa aibu taifa hili dhidi ya huyu Goliath ni nia njema sana, nakushukuru. Lakini Goliath ni mzoefu sana tu.
Ana uzoefu wa vita. Wewe hujui mambo ya vita. Huyu ni mzoefu wa vita. Wewe huna uzoefu huo. Kwa hiyo achana na mambo haya. Wewe endelea na kufanya kazi yako ya mifugo. Endelea kuchunga kondoo. Hii mambo mengine kabisa. Kwa sababu Daudi ana uhakika, ana historia iliyotukuka. Akasema, sikiliza mfalme, mimi nimekuua dubu kwa mikono yangu hii. Nimekuua simba kwa mikono yangu hii. Yule Mungu ambaye alinisaidia nikaua simba na dubu ndiye atakayenisaidia kumpiga huyu Mfilisti asiyetahiriwa anayetukana nchi takatifu ya Israeli. Mimi mzee upako, tumesema kongamano hili la tarehe 3 mpaka 5 ambalo limeandaliwa na mzee upako akishirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali. Mbalimbali. Sibahatishi, na uhakika kwa miaka 30 na kitu sasa, kwa kinywa changu hiki Mungu ameponya na kubariki wengi. Kwa mikono hii miujiza mingi Mungu ameitenda. Sianza jana, leo wala juzi. Kwa sina mashaka na Mungu yule ambaye nimemtumikia nusu ya umri wangu. Sina mashaka na mwito huu hata kidogo. Mungu aliyoinua watu mwaka jana, mwaka juzi, mwaka 82, 83 nahubiri tu. 84 mimi nahubiri tu. 85 niko Malangali, Mafinga huko ndani nahubiri tu. 86 niko Iringa mjini nahubiri tu. 87 niko Mbeya, Tunduma, si Ileje, si Tumba nahubiri tu. 88 nahubiri tu. 89 nahubiri tu. 90 niko Ubungo hapa tangu 91 nahubiri tu mpaka leo na kuombea watu. Nimeona mengi Mungu akiyatenda. Mungu aliyetenda mwaka jana na mwaka juzi na mwaka ule ndiye atakayetenda siku 3 za mwanzo wa mwezi wa 9, tarehe 3 mpaka tarehe 5, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Kwa imani huleta uhakika. Na Daudi alipoenda kule kupigana na Goliati alikuwa na uhakika. Akamwambia Goliati, unanijia kwa fumo na kwa upanga, mimi nakuijia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliye yatukana. Na kupiga leo na dunia nzima itajua katika Israeli kuna Mungu aliye hai. Maana vita ni vya Bwana. Maneno hayo 7 ambayo Daudi alitamka. Na kupiga ili dunia ijue katika nchi hii kuna Mungu aliye hai. Na kupiga ili dunia ijue vita vyote dhidi ya taifa la Israeli ni vya Mungu mwenyewe. Anashindana na kanisa, anashindana na Mungu mwenyewe.
Kongamano, kongamano na maombezi. Kongamano limeandaliwa na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, mkongwe na muasisi wa huduma ya maombi na maombezi Tanzania, aliyefanyika baraka kwa miaka 38 kwa uimbaji na makarama ambayo Mungu amemjalia. Kongamano hili ni maalum kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali na wenye shida. Mkongwe huyo wa maombezi ataongoza maombezi kwa ajili ya wenye shida mbalimbali, wenye utasa, kukosa ajira, kurudisha miaka ya uharibifu. Mahali hapa mabaya hayataruhusiwa. Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri. Kongamano kubwa la maombezi kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali. Mahali ni Riverside Ubungo, barabara ya Mandela. Hapo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mkongwe huyu wa Injili Anton Lusekelo, mzee wa upako. Pia kuna magari yetu Land Cruiser Hard Top yatakusafirisha moja kwa moja hadi kwenye ngome ya maombezi GRC kwa mzee wa upako. Usisahau ni Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri, baada ya kutoka kwenye shughuli mbalimbali za Jumapili asubuhi na mchana. Jioni sasa, haya shime, twende tukapokee baraka zetu kwa Chief Mwantembe, mzee wa upako. Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki, na wewe ni zamu yako. Sote tukutane pale. Kwa Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Nyote mnakaribishwa.
Anayeshindana na serikali ya Samia Suluhu Hassan anashindana na Mungu. Maana hakuna mamlaka isiyotokana na Mungu. Hata mamlaka ya serikali ya awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan imewekwa na Mungu mwenyewe. Ndiyo bwana. Sasa Biblia ni kubwa, uketa na vimaandiko vyako, sio Elia, sio Elia, sio temsha moto, wewe Elia. Wewe Elia. Elia sio alisimama kidedea akapigana mfalme hapo, wewe Elia. Elia alikuwa na nyumba. Wewe una safe container, unakaa kwenye AC, una gari, una TV. Elia alikuwa na nyumba. Elia alikuwa na mke, wewe una mke, unazaa, unapiga busu nini? Elia alikuwa hana mke. Ndio. Elia alikuwa anakaa mapangoni. Usitumie tu eti Elia, Elia, Elia wewe. Unaweza maisha ya Elia wewe? Elia alikuwa anakaa mapangoni, hajawahi kuoa wala kuzaa, pangoni. Wewe unakula baga, unakula sambusa, unakula chips, mayai. Elia alikuwa hali anakula nzige tu kule na asali polini. Wewe Elia. Usidanganye watu. Oh, hii ni sita sita. Sita sita wapi? Sita sita haipo na haitakuja leo sita sita wala kesho. Itakuja baada ya kanisa kuondoka. Ndio sita sita. Hii ni chanjo. Ina kinga, ni kinga ya corona kwa 80%. Zaidi ya yote, kama uamini umeambiwa sio lazima. Keleza nini nyinyi au mna neno jambo au kuna jambo lingine? Mtu anamwambia hii hali unavyopiga kelele. Sasa keleza nini? Mimi si chanji, nani amekwambia uchanje? Umeambiwa hiari. Unakimbia kivuli chako mwenyewe. Mimi si chanji, mimi si chanji. Ha, wewe unakimbia kivuli chako mwenyewe. Umeambiwa hiari. Hiari. Umeambiwa hiari. Mimi mwenyewe mzapoka sijachanja hapa, lakini sina kelele. Si hiari yangu. Mimi sijachanja. Lakini kwa kuambia ni chanje, mimi siogopi chanjo. Nachojua ni kile kufisha havitanzuru, lakini sina sababu ya hiari. Serikali imesema hiari. Kelele za nini? Anayeniambia mzee Poko nikachanja, wewe tumia hiari yako kwenda kuchanja na kushauri. Ah, mimi sitaki. Sawa sawa bwana, ubarikiwe. Tusigombane hapa. Ili dunia ijue katika Israeli kuna Mungu aliye. Kwa hiyo imani ni uhakika. Narudia. Imani hutengeneza moyo wenye uhakika. Ukitaka moyo wenye uhakika uwe na imani. Uwe na imani. Tena usianze kumwamini Mungu kwanza, anza kujiamini wewe. Wewe kama hujiamini na atakuamini. Anza kujiamini kwanza wewe. Ishi maisha kujiamini bila kumzuru mtu mwingine. Ishi maisha mtu jasiri, jasiri bila kuumiza mtu mwingine. Pambania haki zako bila kuzuru wengine. Pambana juu ya maisha yako kwa kuinuka kuwa juu bila kuumiza wengine, kwa maana ya kuwadhulumu, kuwazingizia. Mara mwingine ili apate fedha bila zingizia wenzake, awatuhumu, awapake matope. Uwe na imani ya kujiamini mwenyewe bila kumkosea mwingine. Uwe na imani ya kujiamini wewe mwenyewe bila kumzuru mwingine, bila kumpuuza mwingine. Mimi ndio mimi. Lakini jiamini, maana ukijiamini ndipo na wengine watakuamini. Ukijiamini, cha pili, anza kumwamini Mungu. Utapata moyo wenye uhakika. Ukiwa na imani hiyo, sio tu unapata moyo wenye uhakika. Waibrania 11 anasema unapata uwezo, unapata jicho la kuona mambo yajayo. Ukiwa na imani unapata jicho la kuona mambo yajayo, mambo ya kesho, mambo ya 2005, mambo ya 2004, mambo ya 2035. Unaacha zile lugha, sijui corona itaniua, sijui nikichanja nitakuwa sijui sizai. Unaacha ujinga huo. Unapata uhakika wa miaka yako 40 mbele, kama unaruhusiwa 20 mbele, unapata uhakika. Maandiko yanasema unapata uhakika kuona mambo yajayo, tena kwa uwazi kabisa. Unaona mambo yajayo kwa imani tu, sio kwa Roho Mtakatifu, sio kwa imani tu. Kwa kuwa imani ikiwa ndani ya moyo wa mtu ina tabia ya kuzungumza. Hii inazungumza, inakuelezea mambo ambavyo yatakuwa kesho na kesho kutwa. Maana kwa imani wazee wetu walishuhudiwa. Kushuhudiwa ni kuhakikishiwa kwamba jambo lilikuwa hivi, lilikuwa hivi. Musa alipita bahari ya Shamu, Joshua alisimamisha jua, Yesu alitembea juu ya bahari, wanafunzi waliomba, magereza alifunguka. Imani hushuhudiwa. Imani sio tu ushuhudia. Imani sio tu uzungumza. Hapana, imani pia ina uwezo wa kuleta ufahamu ndani ya mtu. Mtu mwenye imani anakuwa na ufahamu, anakuwa na maarifa kuhusu Mungu, kuhusu uumbaji, kwa maana ana imani. Kwa imani twafahamu, imani huleta ufahamu. Ndio maana tatumia nguvu ya imani kongamano la wafanyabiashara, wanataaluma, wakulima na wafugaji la tarehe 3 mpaka tarehe 5 mwezi wa 9 huu na uanze wiki hii. Tatumia nguvu ya imani kumuomba Mungu aliye hai, kumuita Yesu aliye mwema, kumuita Yesu aliye mwaminifu. Hata hao ambao wanapiga makelele kuhusu machanjo, si mchanje msichanje, tuwaombe rehema. Tumwambie Mungu, ondoa makelele. Sisi ni nchi moja. Tuna janga la corona. Tupe umoja kupambana na janga la corona. Tupo kuongea mamoja kuhusu chanjo. Tusichanje au tusichanje, tuongee kwa upole, kwa upendo, hadi maneno yetu yamekolea munyu. Kuchanja kuto kuchanja kusiligawe taifa letu. Anayechanja abarikiwe, alindwe dhidi ya corona, na asiyechanja abarikiwe, alindwe dhidi ya corona. Chanjo, kuchanja kutokuchanja kusiwagawe wa Tanzania. Tuombe mambo hayo kwa imani. Tumuite Yesu kwa imani. Kila mmoja asemezane na mwenzake jambo la chanjo kwa upole na kwa upendo na kwa kiasi na kwa nia njema. Wahubiri wenzangu wote, msipoteze mwelekeo kwa sababu ya mambo ya kupita. Tukichanja tusichanje, tutakufa. Tuzungumze habari za umilele ambapo Yesu aliupenda ulimwengu akafa msalabani kwa ajili ya dunia. Tuongee mambo ya milele, mambo yanayojenga. Watu wanaumwa, tuombee uponyaji. Wengine ni matasa hawajawahi kuzaa, tuombee kufunguliwa. Wengine ni mayatima, wanahitaji neno la faraja. Wako wajane wanahitaji faraja ya maneno ya watumishi wa Mungu. Wako wengine wamefungwa na maroho ya ujambazi, hawalali mpaka wameiba, wamechinja, wameharibu. Tuwaombee, tuombee. Na kisha turudi nyumbani mwa Bwana, tumwimbie Mungu wetu zaburi tenza rohoni. Tukichanja tusichanje, iko siku tutakufa. Tuongee mambo yatakayofuata baada ya maisha haya. Zaidi sana, kuchanja kutokuchanja sio ishu ya msingi sana, maana vyote yanavyokuwa maisha yana mwisho. Turudi kwenye wito wetu, turudi kwenye wito, turudi kwenye mada ya msingi ya kuambia watu iko siku parapanda italia, na Mungu atusaidie. Imani huleta ufahamu. Imani inaleta ufahamu. Maandiko yanasema siri kubwa ya Musa ya kuishi maisha ya ushindi jangwani, Musa alizijua njia za Bwana Mungu wake. Kujua, ujuzi, ufahamu na maarifa hutembea pamoja. Kama vile hekima, busara na akili hutembea njia moja. Kwa Musa aliweza kuishi jangwani miaka 40 bila kupata madhara, kwa sababu alijua njia za Bwana Mungu wake. Wakati wengine wenzake wengine wote imani imetindika mbele ya bahari ya Shamu, Musa alikiri kwa Mungu atatupigania. Mungu atatupigania. Mungu atatupigania. Nanyi mtanyamaza kimya.
Kongamano na maombezi. Kongamano limeandaliwa na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, mkongwe na muasisi wa huduma ya maombi na maombezi Tanzania, aliyefanyika baraka kwa miaka 38 kwa uimbaji na makarama ambayo Mungu amemjalia. Kongamano hili ni maalum kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali na wenye shida. Mkongwe huyo wa maombezi ataongoza maombezi kwa ajili ya wenye shida mbalimbali, wenye utasa, kukosa ajira, kurudisha miaka ya uharibifu. Mahali hapa mabaya hayataruhusiwa. Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri. Kongamano kubwa la maombezi kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali. Mahali ni Riverside Ubungo, barabara ya Mandela. Hapo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mkongwe huyu wa Injili Anton Lusekelo, mzee wa upako. Pia kuna magari yetu Land Cruiser Hard Top yatakusafirisha moja kwa moja hadi kwenye ngome ya maombezi GRC kwa mzee wa upako. Usisahau ni Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri, baada ya kutoka kwenye shughuli mbalimbali za Jumapili asubuhi na mchana. Jioni sasa, haya shime, twende tukapokee baraka zetu kwa Chief Mwantembe, mzee wa upako. Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki, na wewe ni zamu yako. Sote tukutane pale. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Nyote mnakaribishwa.
Kwa hiyo imani huleta ufahamu. Imani huleta sura ya mambo yasiyoonekana yanakuwa bayana kwetu. Lakini imani ilikuwemo ndani ya Enoko. Imani ilikuwemo ndani ya mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kansa ya kizazi, kansa ya kizazi, kansa ya kizazi. Akasikia habari za Yesu Kristo anayeponya, akasema nitakwenda. Kwa imani humfanyaga mtu kuchukua hatua, maana imani bila matendo imekufa. Umesikia kongamano kwa chifu kule kwa ajili ya wafanyabiashara, wana taaluma mbalimbali, unachukua hatua kwamba hiyo tarehe 3, 4, 5 nitakwenda. Maana dozi ni siku 3. Dozi ya kwanza inaanza tarehe 3, tarehe 4 inakamilika tarehe 5. Nitakwenda. Saa 9 alasiri Jumapili nitakwenda kwa chifu kupata dozi ya maombi kwa ajili ya kazi ya mikono yangu, maisha yangu kwa ujumla, familia yangu, mke wangu, mume wangu, watoto wangu. Naenda kwa chifu kupokea maombi yatakayonisaidia. Kwa imani huchukua hatua, lakini imani husema. Yule mama kwa maana aliamini, akasema ninakwenda kwa Yesu, nikimuona na nikigusa vazi lake nitapona. Kwa hiyo imani humpa mtu kuazimia. Mtu anaazimia toka moyoni, anapanga sera, mikakati kwamba nitakwenda, nitagusa vazi, nitapona. Hiyo ndio imani. Na mengine mengi kadhalika na kadhalika. Itoshe kusema mengine mengi tutaongea siku ya Ijumaa na Jumamosi hiyo na siku ya mwisho ya kongamano hilo. Kwa mengi au kwa machache, naomba unanitazama kwa njia ya mtandao, YouTube, Instagram, Facebook, unanisikiliza Channel 10 na City FM. Kabla sijamaliza, ni vyema nikakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwanza lisaidie taifa letu, umoja wake, mshikamano wake, vyombo vingi vya maamuzi vya kisheria, vya kutoa haki, mahakama, jeshi la polisi, vibariki vitende mambo kwa haki. Askari wetu wakamate wahalifu kwa mujibu wa sheria. Mahakama zetu zihukumu watu hukumu ya haki. Isiwe nchi ya kuonea raia wake, bali iwe taifa la kujali raia wanaowaongoza. Na raia wanaoongozwa na serikali hii iliyotukuka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Wape kuiamini serikali yao. Wape kuamini serikali yao. Wajalie viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Jaji Mkuu na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Wajalie hekima, busara na moyo wa kupenda nchi yao na kupenda raia wanaowaongoza. Upendo utawale hapa. Uaminifu utawale nchi hii. Uzalendo ubaki katika mioyo ya Watanzania wengi. Linda mipaka ya taifa letu dhidi ya mataifa jirani. Linda mipaka ya nchi yetu dhidi ya mataifa jirani. Ilinde ardhi yetu ya Tanzania kupitia majeshi yetu. Ardhi yetu Baba uilinde. E Mungu wa mbinguni, msikilizaji anayenisikiliza sana kunitazama, naomba umbariki mama huyo, binti huyo, kijana huyo, abarikiwe. Tazama taabu yake, aliye mgonjwa, aliye mwenye maumivu, aliye mpweke, aliyetengwa na jamii kwa sababu ambayo si za halali, naomba huruma zako. Naomba huruma zako Mtakatifu. E Mungu, e Mungu Mtakatifu, nakusihi unapozuru wengine, unapowatembelea wengine, huyu naye umtembelee. Kongamano letu la tarehe 3 mpaka 5, Baba ulibariki. Uwepo Mungu Mtakatifu, uwepo Mungu wa milele. Njoo Baba ututembelee. Njoo Baba Mungu kutane na sisi. Duniani kuna shetani na mashetani, kuna wachawi na uchawi, kuna wabaya na ubaya, kuna wivu na wenye wivu. Naomba uturehemu. E Mungu, uturehemu sawa na fadhili zako, uturehemu kiwango kiasi cha wingi wa rehema zako. E Mungu, uyafute makosa yetu. E Mungu, uoshe kabisa uovu wetu. E Mungu, utakase dhambi zetu. E Mungu, sisi ni wakosaji, sisi ni wenye dhambi, dhambi zetu zi mbele yako daima. Peke yako e Mungu tumekutenda dhambi. Peke yako wewe unaojulikana kuwa na haki, tumefanya uovu mbele yako. Wewe ndiye Mungu unayejulikana kuwa safi unenapo na kuwa safi utapohukumu. Tunaomba e Mungu tuhurumie. Wewe uliye nyumba ya dhahabu, uliye sanduku la milele, naomba turehemu. E Mungu, tazama mimi na sisi sote tuliumbwa katika hali ya uovu. Mama zetu walichukua mimba hatiani. Lakini wewe unaijua kweli iliyo ndani yetu, na unapendezwa na hekima iliyo ndani yetu, na hekima yako kwa siri utatujulisha. E Mungu, utusafishe kwa hisopo. E Mungu, utusafishe kwa hisopo, nasi tutakuwa safi. Tuoshe e Mungu wetu, nasi tutakuwa weupe. Ruhusu Baba furaha ya wokovu itawale mioyo yetu, na Roho yako Mtakatifu usituondolee. Kongamano hili e Mungu Baba, uwepo Bwana Yesu, uwepo Yesu Mtakatifu, uwepo Mgalilaya, uwepo Mungu wa milele ukihudumia watu wako. Kwa ajili yako mwenyewe Mungu wa milele, na kwa ajili ya heshima yako, ninaomba nikiamini. Amen. Asante sana. Bye bye, na kutakia wakati mwema. Asante.
Kongamano, kongamano na maombezi. Kongamano limeandaliwa na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, mkongwe na muasisi wa huduma ya maombi na maombezi Tanzania, aliyefanyika baraka kwa miaka 38 kwa uimbaji na makarama ambayo Mungu amemjalia. Kongamano hili ni maalum kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali na wenye shida. Mkongwe huyo wa maombezi ataongoza maombezi kwa ajili ya wenye Shida mbalimbali, wenye utasa, kukosa ajira, kurudisha miaka ya uharibifu. Mahali hapa mabaya hayataruhusiwa. Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri. Kongamano kubwa la maombezi kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali. Mahali ni Riverside Ubungo, barabara ya Mandela. Hapo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mkongwe huyu wa Injili Anton Lusekelo, mzee wa upako. Pia kuna magari yetu Land Cruiser Hard Top yatakusafirisha moja kwa moja hadi kwenye ngome ya maombezi GRC kwa mzee wa upako. Usisahau ni Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri, baada ya kutoka kwenye shughuli mbalimbali za Jumapili asubuhi na mchana. Jioni sasa, haya shime, twende tukapokee baraka zetu kwa Chief Mwantembe, mzee wa upako. Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki, na wewe ni zamu yako. Sote tukutane pale. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Nyote mnakaribishwa.